Asifiwe, Bwana Yesu asifiwe. Amina. Kwa jina naitwa mtumishi wa Mungu Godfrey Mwalongo, napatikana katika huduma ya Emmanuel Ministry. Leo hii tena naletea somo linalohusu ndoto. Nini maana ya ndoto na tafsiri zake kibiblia? Ndoto ni lango ambalo Mwenyezi Mungu amemwekea mwanadamu yoyote anaishi hapa chini ya jua, ili Mungu apate kuingia kwake na kumfundisha taratibu, kanuni na sheria zake, ili mwanadamu apate kuishi kwa hizo, ili Mungu apate kumuokoa yeye na wengine. Kwa nini unaota ndoto? Usidharau ndoto. Wengi wameota ndoto hata zimewaletea fadhaa na mahangaiko mengi. Usidharau ndoto. Ndoto Mungu anakuonya. Ukiona unaota ndoto, Mungu anakuonya juu ya mambo yatakayokupata baadaye ili apate kukuokoa wewe na wengine. Leo tunajifunza somo linahusu ukiota ndoto nguo zako za ndani zina mchanga au namaanisha chupi, nguo zako za ndani umevaa nguo alafu ndani ya chupi kuna mchanga, kuna mchanga kama mchanga huu unaonekana mchanga unaojulikana mchanga wa ardhi au vumbi la ardhi au mchanga. Unajulishwa nini maana yake? Nguo zako zina mchanga au umekuta sehemu nguo zako zimejazwa mchanga, nguo zako za ndani, chupi zako za ndani zina mchanga, unajulishwa nini? Mungu anakujulisha kwamba umeingiziwa roho ya kuzuiwa usipate watoto, umeingiziwa roho ya kuzuiwa usipate watoto, au umeingiziwa kufungwa kiuhalali au kimaonezi, kiuhalali au kimaonezi. Mungu anaweza kukuzuia usipate watoto na au adui anaweza kukuzuia usipate watoto, lakini kuna upinzani uliokuwa baada ya kuwa kuna upendeleo fulani unaoonekana kwako, kuna upendeleo fulani unaoona kwako, aidha ni adui au ameingilia kati ili kunani, au ni Mungu mwenyewe amepitisha hilo jambo. Nimekuambia unaota ndoto, sio unaona mchanga. Mchanga kwa tafsiri ndo mchanga ulivyo ni baraka, watoto ni baraka, mchanga ni baraka, watoto ni baraka. Sasa kwa nini unaota unaona mchanga upo kwenye chupi zako, nguo zako za ndani? Sikiliza, Biblia inasema hivi. Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo kuanzia ule mstari wa 13, Mwanzo 13 kuanzia ule moja, nimekuambia mchanga ni baraka, mchanga ni watoto, uzao ni mchanga, ni baraka. Sikiliza, Biblia inasema hivi, Bwana 13 Mwanzo 14 mpaka ule mstari wa 18. Bwana akamwambia Abrahamu alipokwisha kutengana na Lutu, inua sasa macho yako ukatazame kutoka hapo ulipo upande wa kaskazini na kusini na mashariki na magharibi, maana nchi hii yote uionayo nitakupa wewe na uzao wako hata milele. Mungu anampa ahadi Ibrahim baada ya kuwa Ibrahim amemwamini Mungu na Mungu amemkubali kuwa mwenye haki, amemkubali kuwa mwadilifu, akamwambia inue macho yake, nchi hii anampa yeye, na uzao wako nitaufanya uwe kama mavumbi au mchanga wa nchi, hata mtu akiweza kuwahesabu asiweze kuwahesabu. Uzao wako nitaufanya uwe kama mchanga au mavumbi, hata mtu asiweze kuhesabu mavumbi ya nchi. Uzao wako nao hautahesabika. Ondoka ukatembee katika nchi hii, katika mpaka yake na marefu yake na nitakupa wewe nchi hii. Basi Abraham akaongeza hema yake, akaja akakaa kwenye mialoni ya Mamre, nayo ni miti iliyoko Hebroni. Akamjengea Bwana madhabahu huko. Yaani akamshukuru Mwenyezi Mungu baada ya Mwenyezi Mungu kumwambia uzao wako nitaufanya kama kuwa kama mchanga wa nchi, kuwa kama mavumbi ya nchi. Ana baraka, nimekwambia mchanga ni baraka. Sasa kwa nini unaona baraka hizo hizo, huo mchanga upo ndani ya chupi zako za ndani au unajulishwa unazuia kupata uzao, unazuia kupata uzao, umezuia kupata watoto kiuhalali au kimaonezi. Mchanga pia ukiona ni magonjwa ya maambukizi, magonjwa ya maambukizi. Kama ni adui anakushambulia, utaona unasumbuliwa na magonjwa ya maambukizi, magonjwa ya bakteria na maambukizi. Ukiona mchanga upo kwenye nguo zako za ndani, sikiliza, unamhitaji Mungu, unahitaji kuomba rehema, unahitaji kuomba toba, unyenyenyekeze kwa Mungu akufundishe ili akuondolee. Yesu ndio maana alikuja kwa damu yake pale msalabani kutuondolea na mateso ya magonjwa, maradhi na hayo maambukizi. Adui anataka kutupitishia tusipate uzao, tusipate watoto, kufungwa kimaonezi au kiwalali. Ukiendelea katika kitabu hicho hicho cha Mwanzo, Mwanzo kuanzia mstari ule wa Mwanzo mstari wa 30, Mwanzo 29 31 hadi 35, 29 31 hadi 35. Bwana akaona ya kwamba Lea hakupendwa, naye akafungua tumbo lake. Bwana akaona ya kwamba Lea hakupendwa. Huyo Yakobo alioa wake wawili, mmoja wapo alikuwa na Lea, mmoja Rebeka. Bwana akaona ya kwamba Lea hakupendwa, naye akafungua tumbo lake, bali Raheli alikuwa hazai. Akalifunga tumbo lake, akapata mimba, akamzaa mwana wa kwanza, akampa jina lake Reubeni, maana alisema, kwa kuwa Bwana ameona.
Teso langu la kutokupendwa. Nimekuambia unaona mchanga, kuna uhalali wa kutokupata watoto kwa sababu ya upendeleo fulani au kuna maonezi kutoka kwa adui. Akazaa mwana akampa jina lake Reubeni, maana alisema kwamba Bwana ameona teso langu, sasa mume wangu atanipenda. Akapata mimba tena akazaa mwana, akasema kwa kuwa Bwana amesikia ya kwamba mimi sikupendwa, amenipa na huyu, akamwita jina lake Simeoni. Akapata mimba tena akazaa mwana, akasema basi wakati huu mume wangu ataungana nami kwa sababu nimemzalia wana watatu. Kwa hiyo akamwita jina lake Lawi. Akapata mimba tena akazaa mwana, akasema mara hii nitamsifu Bwana. Kwa hiyo akamwita jina lake Yuda. Akaacha kuzaa, akaacha kuzaa. Naye Raheli alipoona hakuwa hamzalii Yakobo wana, Raheli huyo alimuonea ndugu yake wivu, akamwambia Yakobo, nipe wana. Anamwambia sasa mume wako, nipe watoto, la sivyo nitakufa mimi. Yakobo akamghadhabikia Raheli akasema, je, mimi ni badala ya Mungu aliyekuzuia kupata watoto, kupata mimba? Akasema, yuko mjakazi wangu Bilha, uingie kwake ili kwamba uzae juu ya magoti yangu, nami nipate uzao kwa yeye. Basi akampa Bilha mjakazi wake kuwa mkewe. Yakobo akaingia kwake na naye Bilha akapata mimba akamzalia Yakobo. Raheli akasema, Mungu amenipa haki yangu, naye amesikia sauti yangu akanipa mwana. Kwa hiyo akamwita jina lake Dani. Bilha mjakazi wa Raheli akapata mimba tena akamzalia Yakobo wana wa pili. Raheli akasema, kwa mashindano makuu nimeshindana na ndugu yangu nikamshinda. Akamwita jina lake Naftali, maana yake ushindi. Sikia, unamhitaji Mungu ili ufunguliwe tumbo lako, ufunguliwe uzao wako. Umefungwa kiuhalali huku maonezi, umefungwa kiuhalali huku kimaonezi. Kwa jina la Yesu, Bwana nakupenda, uachiliwe, ufunguliwe. Unahitaji kuomba rehema, kuomba toba. Ukimkiri Yesu kwa kinywa chako kwani Bwana na Mwokozi maisha yako, utaokoka. Mbali na kufungwa, mbali na hao maambukizi, hao bakteria wanaozuia uzao wako usiwe mchanga, usiwe mwingi kama mchanga, usiwe na baraka, usiwe na watoto. Unahitaji rehema, unahitaji kuomba toba. Asante kwa kunisikiliza, hata tutakapoonana tena wakati mwingine, Mungu akitujalia. Amen.